Je, wajua? Nataka nikuletee habari za mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Firauni au Farao. Mtu huyu ambaye nakuletea habari zake ni habari ambazo asilimia kubwa hautaamini, maana kuna mambo mengi ambayo yanamhusu mtu huyu anayejulikana kama Firauni au Farao. Mtu huyu ambaye anajulikana kama Firauni ni mtu wa kutisha kabisa. Ukisikia jina lake alikuwa anaitwa Ramses au the Great wa pili. Ni mtu ambaye alitawala katika ufalme wa Kimisri kwa zaidi ya miongo mingi sana akiwa mtawala katika eneo hili. Firauni huyu ana stori za kutisha kabisa ambazo ukifuatilia kwa mujibu wa historia mbalimbali utapata kujifunza mambo mengi. Ni mtu ambaye alizaliwa miaka ya 1303 katika taifa la Misri, na mtu huyu alipata kutawala akiwa na miaka 25 mara baada ya mzazi wake ambaye alikuwa baba yake kufariki, na yeye akaanza kuwa mtawala. Alianza kutawala kuanzia miaka hiyo ya 25 hadi kufikia miaka yake 90 ambapo alifariki mnamo mwaka 1213, na huyu si mwingine ni Firauni ambaye alitawala kwa kipindi kirefu sana, lakini kuna stori nyingi zinazomhusu kama ambavyo utaendelea kufuatilia makala hii kupitia Aletius Diocles TV, unaweza kuendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea katika picha ambazo unaziona katika runinga yako hizi ambazo zinamhusu Firauni. Hakika mtu huyu hadi leo mwili wake haujaweza kuzikwa kwa sababu ya matukio mbalimbali ambayo alikuwa akiyatenda. Mpaka leo inaaminika kwamba mwili wake unapatikana katika maeneo ya makumbusho kule nchini Misri. Endelea kufuatilia Aletius TV kwa taarifa mbalimbali, lakini pia nitaweka historia ya Firauni kwa urefu hapa ili uweze kujifunza. Asante kwa kuendelea kutazama na kusikiliza Aletius Diocles TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment mahali popote pale ulipo, ili tuweze kujifunza mambo mengi ambayo yanakujia moja kwa moja. Hizi ni habari kwa ufupi kabisa zinazomhusu mfalme huyu na mtawala ambaye anajulikana kama Firaun the Great, ambaye hadi leo tunavyozungumza mwili wake haukuwahi kuzikwa, upo kabisa katika makumbusho kule nchini Misri. Kwa hiyo unaweza kuwa unaendelea kufuatilia na kujifunza.